Lakini tukiweko duniani tunasema sote sie watu wa Mungu. Mungu kashakataa, wengine si wa kwake. WALEVI si wa Mungu, washirikina si wa Mungu, mpaka warejee kwa Mungu ndo Mwenyezi Mungu anasema kwamba hawa ni waja wangu. Kwa hiyo mlevi hata akisema alhamdulillah kwamba ndo anamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hilo si kweli, ni neno la uongo, anajigambagamba. Na mshirikina vile vile, na mzinifu vile vile, mla riba vile vile, na wengineo mbali mbali wenye kumkera Mwenyezi Mungu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu asitujalie kuwa ni miongoni mwa wenye kumkera yeye. Tunaona hali hiyo. Mwenyezi Mungu anawaja wachache kidogo. Yawezekana wafuasi wa chama wakawa wengi kuliko katika mji, Wafuasi wa chama cha mpira, chama cha siasa kwenye mji wanaweza kuwa wengi kuliko waja wa Mungu. Mwenyezi Mungu anasema wa qalilin min ibadi ya shakur, kidogo sana katika waja wangu wenye kunishukuru, wachache. Ukipiga mziki utawaona kundi la watu linapokuja, angalia wewe. Na ikisoma adhana vile vile, mnadi wa adhana, unaona kundi la watu linakuja msikitini, lakini bado Mwenyezi Mungu anasema haijatosha kuwa ni dalili kila alojaa ndani ya msikiti kwamba ni mpenzi wa Mungu. Na kila aloingia msikitini akajaa tele, watu wakajaa msikitini, wakawa hao eti wote hao ni vipenzi wa Mwenyezi Mungu. Si kama haiwezekani, inawezekana. Lakini Mwenyezi Mungu anasema hisabu bado ni kidogo ya wale ambao wenye kumtii Mwenyezi Mungu kisawasawa, hisabu yake haiwi kubwa sana. Si kama Mwenyezi Mungu hapendelei watu wawe wengi, lakini kuna kazi ukajikubalisha wewe na mimi tukawa watu wa Mungu. Wengi wao wanachanganyisha thumma amanu thumma kafaru, thumma amanu thumma kafaru, mara wanaamini mara wanakufuru, wanambea mbili. Mwenyezi Mungu anawataja mpaka wenye kumwabudu yeye kwamba kuna wengine wana wasiwasi. Wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf, kuna miongoni mwa watu wanamwabudu Mwenyezi Mungu lakini kwa sehemu ya nchani kabisa, maana ya ubabaifu, wako katika hali hata wakifika katika kuswali hawa, wa idha qamu ila salati qamu kusala yurauna nnasa wala yadhkuruna Allaha illa qalila mudhabidhabina baina dhalika la ilaha ulai wala ilaha ulai. Wamekuwa wanatangatanga, watu wana mashaka, hawajatulia vizuri, wamekuwa na unafiki hata kama wakiswali. Wanakuwa wakiswali huku simu zinapiga mziki, watu wamerukui tayari, simu zinaita na mlio wa simu unaita, mmeinama, mmeinuka, mnaokota kidude. Yani watu wako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaambiwa wanaokota kidude. Mwingine simu yake inalia, Ahmada umelewa. Kwa hiyo imekuwa haya ndiyo mitindo mbalimbali, watu wanachanganyisha haki na batil. Mwenyezi Mungu anasema wala talbisul haqa bil batil wa taktumul haqa wa antum ta'lamun, msifiche haki na mkachanganya haki na batil. Msichanganye baina ya haki na batil na mkaificha haki hali ya kuwa ni wajuzi kabisa. Watu wamesoma vizuri dini, wanaelewa, lakini wanachanganyisha huku na huku.
Mwenyezi Mungu anasema wanaposwali watu kama hao huwa wanaswali kwa kuwaonyesha watu. Mahodari wanafika mapema msikitini. Wala yadhkuruna Allah, wala hawamtaji Mwenyezi Mungu illa qalila, isipokuwa sehemu chache kabisa ya utaji ule ambao wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sehemu chache. Na hawajulikani wako wapi, wamo katika kutangatanga. Hii ni nafasi ya kwamba hawa ni wanafiki. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuvue na guo la unafiki.